Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Kuna mtoto mwenye unaweza lala naye kukitanda au mama ama wewe tu. Sasa unalala unakuwa na shituka shitu. Sasa unakuwa unalala uko na shituka shitu. Anaweza kuwa mtoto ama wewe unalala uko na shituka shitu. Pale kuna kwaka mchao mwenye iko naita nafsi ya ule mtu au iko naita nafsi ya biko banaita ile nafsi yako baiongeleshe baihukumu. Njoo sasa unalala unakuwa na shituka shituka. Nafsi yako iko nakwambia kuna mwenye iko na nita, iko nataka kulazimisha maisha yenyewe iko yako. Ile inakuwa ni usemi ya Mungu, lakini kuelewa na kupata tafsiri njoo hauna. Kadogo tu, pastor huyu mtoto anashituka shitukaka. Na pastor naye samu hana ufunuo wa watu. Baba, katika jina la Yesu ninakemea pepo. Pepo gani sasa? Unakemea pepo gani? Kuna mtu mwenye kama jina yake ule mtoto jina yake Lydia, anasema Lydia tuko tunakuita, tuko tunakui. Sa Lydia biko wanamuita kule kwenye analala iko na shitu. Unashtuka na shituka na mbona mtoto anashituka ama mbona mimi nakuwa niko na shitu? Ama roho yako inapiga iko na shituka shitu. Bwana Yesu asifiwe. Nilishakwambia hivi. Kuna vitu vitatu vyenye hawezi danganya. Hawezi danganya Mungu, hawezi danganya Roho Mtakatifu, hawezi danganya na nafsi yako. Nafsi hawezi danganya nafsi yako hata ufanye namna gani. Hapana. Nafsi yako inakwambiaka kwenye vitu vinakataa, kwenye vitu viliharibikia, lakini kuelewa njoo uwezake elewa. Bwana asifiwe sana. Muniangalie kwa vizuri. Kuna mtu anaotaka ndoto, mwa ile ndoto anaona alikuwa anavaa viatu, viatu vimezama kwa mto, au anatembea hana viatu. Mungu anakuwa anakuambia kama mamlaka ya miguu ya kutawala pesa imei. Njoo utaleta ile miguu kwa biashara, wa customer mujaeje, hakuna mwenye ataingia. Nafsi yako iko nakwambia mamlaka ya kukamata wa customer ilifanya nini? Na kuna mwenye anaona akasema nguo yangu njoo ile imeangukia mshimo, ama njoo ile inazama kwa mto, njoo ile inazama. Wa watu haelewe kama ni nini. Nafsi inakwambia uko naambia Mungu akupe pesa ama uko naambia Mungu akupe kibali, lakini ona kwenye mambo iliharibiki. Mie nilishaka bafunza hivi. Hakukwake ndoto mubaya, hapana. Ndoto inakuwa mbaya kama tu uliota ukasaa. Lakini kama ulikumbuka, hata uliota biko banakuingiza kisu, kama tu ulikumbuka, ile ni kuanza kufaulu, mwanzo wa kufaulu. Lakini kama uliota ukasahau, pale njo shetani sasa amefanya nini? Utaingia mwa hiyo matatizo bila kujua usipoomba. Njo Biblia inasema ukijua kweli, kweli itakuacha. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Unaweza kuwa huyabarikiwaka na ndugu yako tunjo mwenyewe anakusumbua, ndugu yako cho mwenyewe anakusumbuaka, alishakusumbua kichwa au rafiki yako ule tu ndio mwenyewe ashakusumbua. Bwana asifiwe sana. Tunatanza maombi. Kitu ingine sinishabambia mara mingi sana, ukikuwa unatembea na uko unajikwakwa, sawa? Mungu anakuwa anakuambia kama mamlaka ya miguu iko inakupotea. Mamlaka ya miguu iko bana ikoko. Nilishakufunza neema kubwa mwanadamu ama nyota kubwa mwanadamu inakuwa ku miguu. Inakuwa ku nini? Munyota zenye Mungu anapatiaka mwanadamu ama zenye Mungu anaombea mwanadamu, nyota kubwa kama kuko tatu zenye zinakuwa kubwa, miguu inakuwa miongoni ya zile nyota ziku. Hiyo sasa niko naleta vitu vyenyewe muelewe. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini leo tutaombele miguu yako. Tutaombea. Ukiona tu mzee wako anaanza kukoroga, kunaanza kuwa fujo, au mchumba ulikuwa unapenda vitu vieleweke, elewa kama miguu yako mamlaka balifu, usijisumbue hata sana. Hapana. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Kuna mama ama kuna dada iko na miguu ya kuempozi. Ya kufanya nini? Kuna mtumishi ana mamlaka ya kuempo, hata ukiongea naye sasa unataka enda, miguu yake na kufunga hawezi eh?
Maongezi inaendelea mpaka sasa takuruhusu feni. Kuna msichana ni iko na miguu yake iko na mamlaka kufanya nini? Akipita tu kama bakuku ba vijana, akianza tembea, sura zote zinaanza angali. Mimi naambia unaweza kuwa na nyota kama una mafundisho na unakufa maskini tu na uko nayo. Kuna dada anaweza pita hapa huko mweupe ama uko na bosi mzuri, hakuna kaka mwenye atakusalimia. Unapita na unafika Kasarani nao kwambia jambo mama hayu. Kuna mwingine akijaribu tu anatembea kutembea tu, hata vijana viko sita, kila mtu anaanza angalia hivi, mumesahau nini huku nyuma? Kumbe dada tu, dada feni miguu yake iko natingiza. Kuna mtu ana mamlaka ya miguu, ikitembea ulimwengu ya roho yote nafani inatingizika.